Kwa hiyo useme eti love bite, love bite kawaida, unaweza tu ukapigwa na mtu mwingine ukasema mwingine ndo amekupiga.
Mm. Mm.
Sasa sio love bite tu, sasa hivi love bite zishapitwa na wakati.
Mm. Mm.
Mwanaume mapenzi bwana.
Mm.
Mimi mwenyewe najiamini, kila kitu naweza.
Kila kitu.
Yeah.
Shemeji kama shemeji, uko poa?
Yeah. Niko poa kabisa.
Mtazamaji, huyu ndo mke halali wa Frenki ambaye ameporwa na yule mama mtu mzima mwenye umri wa miaka 38. Ana mengi ambayo anayajua kuhusu yule mama mtu mzima, lakini kumbe yule mama ana siri nzito ambazo zipo chini ya kapeti. Wakati huu mimi na yeye tunaenda kupiga story, uende kuyajua mengi usiyoyajua. Maisha yanaendaje?
Maisha yako sawa kidogo.
Wanaume tuna tamaa, nadhani unafahamu hilo. Kitu ambacho kitakuwa kinakuumiza pengine Frenki kuwa na mama wa hovyo namna ile. Kwa upande wako limekuumaje hili?
Kweli wanaume wana tamaa. Frenki ni mwanaume niliyempenda sana katika maisha yangu. Frenki anaishi na mwanamke ambaye ni mtu mzima kabisa.
Miaka 38.
Yeah.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 24.
24.
Yeah.
Lakini pia wewe ni mkubwa kwake. Ila sio mbaya. Ndio 24 kwa 18, 18 kwa 38.
Kawaida.
Ah, ila Frenki bado tumvulie shati. Ah, mahusiano yenu yamedumu kwa muda gani?
Mahusiano yetu tumedumu ndani ya miezi 6.
Miezi 6 ndo umekuwa naye kwenye mahusiano, baadaye akaibwa.
Ndio. Baadaye ndo akaenda kwa mshangazi.
Unahisi kaibwa au kafuata vitu ambavyo alikuwa anavikosa kwako?
Kwangu mimi kweli kila kitu nilikuwa nampatia, ila alichokifuata kule ni pesa,
Amefuata mali.
ni mali. Kwa hiyo yule ni wangu, kwa hiyo mimi naamini na najiamini sana. Kwangu mimi tu Frenki atarudi, maana bado tunapendana.
Yule mshangazi, yule mama mtu mzima amedai kwamba yule mwanaume yeye hampi pesa isipokuwa yule mwanaume ana kazi zake ni bodaboda na vitu vingine kama hivyo. Kwa unavyomjua mume wako, unahisi amefuata kweli pesa au yaani unahisi anapata pesa kweli kutoka yule mama au yule mama kuna vitu vingine vya ziada amemfanyia, labda uchawi na vitu vingine?
Kwa kweli kwa ninavyomfahamu Frenki na muda nilioishi naye, kwa kitu atakachokuwa amekifuata kule cha zaidi, nahisi kuna namna imefanyika hapo, ila hawezi akaenda kuenda kwa sababu kuishi naye sababu eti ya pesa na kuja kuniacha mimi. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa hicho katika maisha yetu tulivyojiwekea.
Maisha yake. Uliona matendo, yani mpaka ukajua huyu mtu ana mchepuko. Uliona matendo yake au alikuja kukwambia moja kwa moja?
Niliona matendo yake.
Alikuwa anafanyaje, labda dharau au anafanyaje?
Frenki alikuwa ni mtu akirudi nyumbani tulikuwa tuna furaha na upendo, ila baada ya muda kidogo akawa akirudi nyumbani ni mtu wa kubadilika badilika tu. Nikamuuliza, Frenki, vipi, mbona kama sikuelewi? Akaniambia hamna, mimi nipo sawa tu. Nikaja kama baada ya siku mbili tatu nikamuuliza, vipi, mbona kama kuna kitu nakisikia, mbona nasikia uko na mshangazi? Akaniambia hamna bwana, hayo ni maneno tu.
Mke mwenzio unamjua vizuri,
Ya, nafahamu.
sio kwa maana ambao usijipendelee wala usijipakulie maunyama. Wewe na yeye nani mzuri?
Mimi najikubali, mimi mzuri sana.
Mtazamaji, sehemu ya comment section, weka comment yako tuambie kati ya huyu na mshangazi nani ni mzuri. Frenki unavyomfahamu kwa kipindi chote ambacho mmeishi naye, anapenda wanawake wa aina gani? Licha ya kuwa alikuwa na wewe, unahisi anapenda wanawake wa aina gani?
Kwa muda nilioishi na Frenki kamwangalia, kwanza hapendi sana mwanamke mnene sana wala mwembamba sana.
Kama wewe ndo anapenda.
Ya, kama mimi. Kwa hiyo mimi hapa kwangu ndo amefika na ndo atarudi.
Unaamini atarudi?
Yes.
Umetuambia kuna muda anachomoka anakuja kwako. Uwaga anakuja kufanya nini au anatakaga kidogo akumbushie na nini?
Ni kweli kuna muda anakuja kwangu. Sio kwamba kwa tu anakuja labda fanya nini. Oh, tunakumbushia kumbushia, si unajua tena.
Labda humwambiagi huko uliziki, huko utosheki, huko ushibi.
Kikubwa zaidi anachoniambiaga kule amefuata pesa tu.
Lakini yule mama mtu mzima amedai kwamba ana vitu vingi sana. Kuna kitu katuambia ana love bite mpaka kwenye kalio. Ni vitu vya Frenki hivyo. Kitu ambacho na Nataka unifahamishe wewe, hivi vitu unahisi Frank anavifanya au yule ameamua tu kujimwapapai ionekane vitu alivyonavyo Frank ni vya moto moto?
Kwa hiyo useme eti love bite. Love bite kawaida, unaweza tu ukapigwa na mtu mwingine ukasema mwingine ndo amekupiga. Sasa sio love bite tu, sasa hivi love bite zishapitwa na wakati. Mwanaume mapenzi bwana. Mimi mwenyewe najiamini, kila kitu naweza.
Kila kitu.
Yeah.
Mtazamaji bwana, ni mkasa mzito ambao utaenda kujiuliza maswali mengi na utaenda kutafakari kwamba dunia inaelekea wapi. Sasa hivi umeshajua kwamba mtu ameshanyakuliwa, ameibwa, kifupi umeshindwa kuwinda ndege wako. Una mpango wa kuwa na mchumba mwingine au unaendelea kumvumilia kwamba kuna siku atarudi?
Mimi namvumilia, naamini ipo siku atarudi tena kwangu.
Kwa misingi ipi? Kwa sababu huwezi jua, kuna mambo ya uchawi, kuna mambo ya kusali, kudua, nini. Yaani wewe una imani atarudi tu mwenyewe kwamba akili kuna siku zitamrudi na zitamkaa sawa, atarudi mwenyewe?
Yeah, maana wanasema muomba Mungu achoki, ila mimi nitabaki kumuomba Mungu na nitamuombea. Kwangu atarudi.
Ikitokea sasa hivi amejitokeza mwanaume ambaye pengine unamuona huyu ni bora zaidi ya Frank, utafanya maamuzi gani?
Kwangu mimi itakuwa vigumu kidogo kuja kumsahau Frank.
Sawa, ila si unaweza pia kuwa na mwanaume mwingine still unamkumbuka Frank?
Kwa sasa hapana.
Mapenzi yanauma. Kwa sasa hivi kitu gani ambacho unakienzi ama unakikumbuka kutoka kwa mtu ambaye ameibiwa?
Hasa nikikumbuka mapenzi yake, ni michezo zote tulikuwa tunacheza mimi na yeye.
Ndio nakumbuka.
Ndio hicho tu ndo nachokumbuka. Vingine sikumbuki wala sijui kumpendea, sijui pesa. Hapana.
Yule mama mtu mzima tulivyoongea naye ni kama vile alimtongoza Frank. Frank ni mwanaume ambaye hana msimamo kiasi hicho.
Hapana. Frank ana msimamo ila kuna namna kama nilivyokuambia. Yaani hapo kutakuwa kuna namna. Ndio maana nikaweka imani ipo siku atarudi na atakuwa wangu.
Frank kuna vitu ambavyo ameviongea na kudai kwamba ameamua kukuacha wewe kwa sababu ulishawahi kutoa ujauzito wake. Hili lina ukweli gani?
Hapana. Sio kwamba kuwa nilitoa mimba. Nilitoa mimba kwa sababu kutokana na yeye na mambo aliyokuwa ananifanyia.
Alikataa mimba au alisema haamini kama mimba sio ya kwake, au alisema hakupendi, au alikutelekezea kutunza au nini? Yaani mambo gani ambayo alikufanyia ukaona huyo hawezi kuwa baba wa mwanangu?
Ni mambo mengi. Kwanza kwa jinsi nilivyokuwa nampenda, sijawahi kufikiria hata kumchiti. Ila kilichonisababisha mpaka nikaja nikatoa mimba yake ni yeye kutokuwa na msimamo juu yangu. Sasa kaona ya nini kuja kuzaa kiumbe kije kiteseke duniani.
Ila watoto wa 2000 mnajua kila kitu.
Hatari sana.
Unahisi hilo kwa upande fulani limesababisha Frank kuondoka kwako au basi tu misukosuko ya mapenzi?
Haya wanaisema ni mapito tu, misukosuko ya hapa na pale.
Kabla ya Frank ulikuwa na mpenzi mwingine?
Yeye nilikuwa naye.
Uliachana naye katika mazingira gani?
Hapa hakuweza kunioa kusema kuniweka ndani. Ila Alikuwa mpenzi wangu.
Alikuwa tu mpenzi wako.
Baada ya kumpata Frank ndio yule nikaamua kuachana naye.
Uliachana naye katika mazingira gani? Ulimwambia, ulifanya nini? Usikute mwenyewe mjanja mjanja, naona umeweka nywele za unyama.
Hapana, sio ujanja ujanja. Yeye mwenyewe pia yule alikuwa na mtu wake. Akaniambia kama ukimpata mwanaume atakayekupenda kuoa, basi mimi na wewe tutaishia hapa.
Mtoto wa kike nadhani ichukue hii. Ukiona wanasema upendo ni upendo, lakini ukiona mpenzi wako au mtu ambaye mlikuwa mnapendana amekupa option kwamba ukipata nafasi ya mtu anayekupenda zaidi yangu, nenda ukapendeke huko, basi jua, tambua na elewa kwamba anakuwa amekupenda zaidi. Kwa hiyo mtu kukuacha uende kwa mtu mpendaye ni upendo pia, si ndio?
Yeah.
Na wewe ukaona anyway wewe ukamwacha.
Ndio nikaona kwa kuwa kashaniambia hivyo, hapa sina changu tena, mimi hapa sipendi. Kama kutafuta chaka lingine.
Lakini amesema Frank yeye ana nyota kwamba wanawake wote ambao anakuaga nao huaga wanamhudumia. By the way, na wewe wanadai kwamba kuna pesa ambazo ulikuwa unampa. Ulikuwa unampa kama mpenzi wako au ulikuwa unampa rushwa kwamba akupende?
Nilikuwa nampa kama mpenzi wangu.
Hela kubwa ambayo ulimpa shilingi ngapi?
Nilikuwa na uwezo wa kumpa hata 300,000. Ndio hela yangu tu kubwa, uwezo wangu wapo.
Unampa kwa ajili ya kuendeshea majukumu ya familia yenu au akafanyie mambo yake?
Kwa ajili ya majukumu ya familia yetu.
Hivi mkiwa wachumba, vitu gani ambavyo vinahitajika ili ndoa ili uchumba wenu usife?
Tukiwa wachumba, vitu vinavyohitajika ili usife ni baadhi ya upendo, heshima, ndivyo tu ndio ninavyojua mimi.
Upendo na heshima.
Na heshima, kumwomba Mwenyezi Mungu basi.
Tendo la ndoa sio kipaumbele kabisa.
Hapana, hivyo ni kitu ambacho vipo. Cha kwanza, furaha kwanza ndani ya nyumba.
Yule mama mtu mzima amedai kwamba wewe ni mchafu. Yule Frank akija kwako ndo maana kakuacha unanuka na vitu vingine. Kasema vitu vibaya vikubwa vingi sana. Hili lina ukweli gani?
Kuhusu swala la uchafu na kunuka, ni swala analolijua mwanaume. Mimi najiamini, mimi kwa upande wangu mimi ni msafi. Ndio maana hata Frank tulipendana. Yeah, akawa akijua Frank alichokifuata kwake ni pesa tu. Ila mimi nina imani ipo siku atarudi.
Sasa kitu gani ambacho kinafanya yeye anakusema wewe vibaya?
Hajiamini katika mapenzi yake. Mimi ninajiamini katika mapenzi yangu. Na kitakachomfanya niseme mimi hivyo, labda huenda pesa zake. Mi sina kitu. Pesa zake ndio zitakazomfanya aseme yote hayo.
Ila watu wa Tanga wana vitu, wa Tanga yule.
Ah, sawa, wanasema Watanga wana vitu.
Wazigua.
Ila sasa hivi mapenzi popote pale. Yoyote ile, kila mtu anajua mapenzi. Hiyo ilikuwa zamani.
Hamna mtu ambaye hayajui.
Ilikuwa zamani. Sasa hivi ushamba, kila mtu anajua.
Sasa si ndo mvute mpenzi wako?
Mimi nitamvuta kutumia maombi yangu tu kwa Mungu, dua zangu.
Okay, sawa. Tuendelea kupiga story mtazamaji, kama hujasubscribe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele. Sasa hivi au toka umeachana naye ni muda gani umepita?
Ni muda kidogo, kama miezi miwili.
Miezi mitatu ulivyoachana naye. Ina maana kuna kipindi mlikuwa mnashare sasa.
Ah, ndio tulikuwa tunashare pasipo mimi kufahamu.
Hujawahi kushtuka, hujawahi kufanya nini? Basi Frank ilijali eh?
Sana.
Yaani kote kote. Hilo swala hadi pia mama yule ameweza kuzungumza na kusema kuna mtu anaweza kupiga kote kote, ujue huyo mtu sio poa, anasugua sana.
Unyama sana. Ni mwanaume ambaye
Nahisi unaweza kuja kumpata mwanaume mwingine kama Frank labda baada ya kuona haya mambo yameshindikana kabisa, maji yamemwagika hayawezi kuzoleka tena.
ya na imani yupo atakuja wangu. Ikishindikana kabisa kurudi kwangu mimi, na imani kabisa atakuja wa kwangu. Nitampata.
Hivi kwa siku natongozwa mara ngapi?
Kiukweli, kusema ukweli wa Mungu, kwa siku siwezi nikahesabu. Ila wengi sana,
Kama mara ngapi?
zaidi ya mara 20.
Hivi mwanaume akikuomba namba ya simu kwa mara ya kwanza, kitu gani ambacho unafikiria kwenye kichwa chako kwamba anataka tendo, anataka mapenzi, anataka kunitongoza, anataka kunifanya nini? Yaani kitu gani ambacho kinakuja kwenye kichwa chako?
Kwa haraka haraka mwanaume akiniambia naomba namba yako, akili yangu mimi wananituma huyu anataka kunitongoza.
Akikutafuta afa sikutongoze, ikakaa labda mpaka baada ya mwezi akaja ndo akakutongoza, unamklasi vipi? Unamweka kwenye kundi gani?
Nitamuuliza.
Mtazamaji wala hakikisha umesubscribe, tunaendelea kupiga story. Kwa hiyo wewe unataka mtu akichukua namba kutongoza baada ya siku ngapi?
Hapana, sio kwamba kwa nitongoze baada ya siku ngapi.
Okay. Kiufupi wewe unatamani kushobokewa na wanaume.
Hapana, sitaki. Sitaki kushobokewa.
Frenki akija sasa hivi kwenye mwili wako, anataka kuweke alama yoyote kama alivyosema amewekewa kule mshangazi ya Love Bite, unatamani kuweke sehemu gani?
Kwa upande wangu mimi, labda niweke kwenye kitovu.
Uko kwenye kitovu. Basi hapo ndo ulipopitwa sasa na mshangazi.
Kwa nini?
Yeye kweli ameweka sehemu nyingi.
Yeye kadai mpaka sehemu zingine amewekwa.
Yaani kasema sehemu zote kawe.
Ila huko hatujaziona.
Hilo kweli kasema tu.
Kasema tu.
Kwa hiyo kipindi cha miezi 6 hujawahi kufanyiwa hivi.
Nimefanyiwa vingi sana.
Love Bite shakupata?
Nyingi sana. Hata sasa hivi nahisi nitakuwa nazo.
Kweli?
Ndio.
Alikuwa ananogewa kila siku.
Ndio alikuwa ananogewa. Dozi.
Mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza sana kwenye maisha na ni kitu pekee ambacho kinafanya watu wanaua, wanaumiza, wanapiga watu risasi, wanachinja visu na vitu vingine vingi sana wanavifanya ambavyo vinakuwa vimetokana na maumivu ya mapenzi. Frenki amekusaliti. Ikitokea nafasi ya kumpa adhabu, unatamani kumpa adhabu gani?
Kwa kuwa kanisaliti ilitokea chance ya kumpa mimi adhabu. Nahisi adhabu yangu itakuwa kubwa zaidi ya kwake.
Adhabu gani utampa?
Nitatembea na rafiki yake.
Yaani
Nitatembea na rafiki yake.
unatembea na rafiki yake.
Yeah.
Sasa nipitishe hapo, hapo ndo patamu. Namna ya kumuiba rafiki wa mpenzi wako. Unamuiba vipi? Utamtengenezea mazingira gani ili mpaka umpate rafiki wa Frank?
Kwanza nitatafuta namba yake. Nitamtumia message. Nitamwambia Shem, nakuomba uje nyumbani mara moja. Akisha kuja tu, akibahatika tu kuingia ndani, nitatoa hisia zangu zote. Nitamwambia hatachomoa hata moja.
Na una hakika achomoe? Ila wewe ni mzuri. Kabila gani?
Asante. Mimi Mchaga.
Mzuri sana. Chaga mwenye shepu.
Asante.
Sio mwili wa simba.
Hapana, baba Mchaga, mama Mtanga.
Upande pesa, upande mapenzi.
Yeah.
Umekamilika kila idara.
Kila mahali nimekamilika.
Ila ndo umeshindwa kumshikilia Frank. Uzembe wa nini? Ulikuwa busy kutafuta hela, ulikuwa busy na uchaga.
Hapana, tamaa zake tu.
Tukupe pole au tukupe hongera kwa kuwa jasiri na umeweza kuwa na kifua mpaka safari hii, upo na smile, upo humble na maisha yanaenda. Tukupe pole au hongera?
Hapana, huwezi ukanipa mimi pole, bado sijashindwa.
Style uliosuka inaitwaje?
Hii kiduku.
Love bite ya kitovuni inaitwaje kitaalamu?
Hapana bwana, yote ya nini?
Hivi shanga zinaongeza nini kwenye mapenzi?
Mambo mengi tu. Wala kuna mwanaume yule ambaye hajui kuzitumia na mwanaume ambaye anajua kuzitumia. Alafu shanga pia kingine ni kitu ambacho kinafanya mwanaume awe karibu yako zaidi.
Kivutio.
Kivutio.
Aina zote hata za bukubuku au inabidi tu zile za chain na nini? Maana kuna mtu rafiki yangu unakuta kiunoni amepiga shanga kama 1000 za bukubuku za 10,000. Ni kila aina au kuna aina ambazo?
Sasa hapo kusema atakuwa ameweka nyingi sana kiunoni, atakuwa amevaa mzigo, yaani ni mzigo. Kuna ambao wengine wanavaa kama urembo, wengine anavaa kama mambo yake yale anajua. Yaani sio kila anayevaa shanga kwamba kuwa anajua kuzitumia, hapana.
Hebu angalia watu waliopo mkono wako wa kushoto.
Wengine
Umewaona?
nimewaona.
Mtazamaji hapa umeona nini? Hapo mbona kama vile kuna nini?
Hiyo ni love bite.
Ya miezi mingapi ya Frank au ni huyo mwingine tena?
Hii ni ya Frenki.
Ah, we muongo. Mtazamaji hapa tunapigwa biashara. Si unaiona hiyo? Ah, mna umetudanganya bwana. Hii.
Kweli kweli huwa anajiiba na kujaga.
Anakuja najiiba.
Ndio.
Geuka tena basi watazamaji waone. Cameraman, hebu mzumu vizuri uweze kumuona hapo. Yes, I think unaiona vizuri hapo, yes. Ila weupe zinawakaa.
Sana.
Weupe zinawakaa sana.
Sana.
Basi tunashukuru kwa muda wako, endelea kupambania kile kitu ambacho unakiamini, kwa sababu mwisho wa siku ndio kitu ambacho kitakupa matokeo chanya.
Sawa.
Kwa majina yako japo hatujajua ni nani.
Mimi naitwa Sofia.
Huyu anaitwa Sofia Mrs. Frank mzembe wa kuibiwa wanaume. Cha msingi hakikisha umesubscribe, enjoy your time. Chao na bye bye, nakupenda sana rafiki yangu.
Toba wewe.